Okay.
Of course watu wengi huwa tunaamini hivyo kwamba Simba wanaendesha mambo yao vizuri, wanakwenda vizuri, lakini CEO ni mtu mkubwa sana. Hata kwenye transformation yao CEO ni mtu mkubwa sana, na Haji ni mtu mdogo mbele ya CEO sana, lakini the way alivyokuwa ameongea na kila kitu, unajua ni hofu ya CEO Bwana Mkai na Diamond, unaona gap line
Sio.
Yeah.
ilipo hapo. Umeona?
Ni kweli kabisa.
Sasa ukitaka kuwa taasisi kubwa sana, lazima mkubwa awe mkubwa, no matter yuko wrong or right, na mdogo awe mdogo katika positions.
Yeah. Ndio. Yeah, ni sahihi kabisa.
Lazima kuwe kuna nidhamu ya maongezi, namna ya kuongea, jinsi ya kuwasilisha tatizo lako na kila kitu.
Sahihi kabisa.
Lakini hata mimi nadhani sasa hivi baada ya ile clip kusambaa, unaweza kuona kabisa kwamba watu wataanza kuquestion authority ya Barbra katika klabu ya Simba.
Yeah.
Labda Haji afukuzwe, lakini kama akiendelea kuwepo inamaanisha kwamba tuna CEO, lakini unaweza ukabwatukia na maisha yakaendelea.
Yakaendelea.
Lakini jaribu kulifanya hilo katika ukiwa mfanyakazi wa kawaida katika kampuni kubwa ya simu au benki au wapi, unaona lina uwezekano hilo.
No.
Hapana.
Kwa hiyo bado hawajajiimarisha kitaasisi haswa, ya bado wana kazi ndefu.
No. Kwa hiyo kwenye hizi klabu kuna watu wana mapembe. Ndio naona mfano wako ulikuwa unamaanisha hivyo kwamba ile kusikilizana, kila mmoja yeye anapawa katika namna moja ama nyingine. Hii ni changamoto.
Hata aina ya lugha ambayo inaweza ikatumika hata kama ni ya kushtumu, labda inaweza ikawa ni ina staha au vipi.
Ndio. Yeah.
Mimi naamini Haji ya labda yuko right kwa katika kile alichokuwa anasema, ila amefikishaje ujumbe kwa mtu ambaye ni mkubwa mwenye cheo kikubwa?
Yeah.
Naonekana bado sio wa Simba,
Wanamchukulia poa.
labda hivyo. Inawezekana sio yuko wrong, lakini jinsi ya kumfikishia hiyo message inaonekana bado watu wana underrate labda power yake, au tutaona kama Haji ataendelea kuwepo Simba au atafukuzwa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini mimi ninachojua ni kwamba watasema tumesuluhishana. Lakini najiuliza ingekuwa ni kwenye kampuni kubwa au kiwanda kikubwa.
Nafikiri kuna namna ya makusudi pia, kusubiri tuone pia upande wa Simba watasema nini, kwa sababu kama Edo alivyosema inawezekana Haji yuko right, lakini jinsi alivyofikisha kakosea.
Yeah.
Na napindua upande wa pili wa shilingi, nafikiria what if pia CEO yuko sahihi, alafu Haji anaona kama vile kwamba anataka kufanya kazi kwa vile mazoea aliyozoea yeye, alafu yanakuja mabadiliko mengine ya utendaji ambayo inawezekana yako sahihi lakini hajayazoea, anaona hii sio sawa kwangu, lakini ndo sahihi hiyo, sio sawa kwako lakini ndo sahihi, kwamba taasisi utendaji wake watakiwa uwe hivi, wewe ulizoea hivi, kwa hiyo vile wanavyokupeleka kwa sasa hivi ambao ndo sahihi kwa taasisi inapotakiwa kuelekea, wewe unaona sio sawa, kwa sababu unahisi una influence, ndio unakuwa labda unabwatuka.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naona kuna namna ya makusudi kabisa, tuwasikie pia Simba watatoka na statement gani kuhusu hili, kwa sababu ukweli ni kwamba hii sio klabu ya mtu mmoja.
Yeah.
Kama sasa hivi kuna mashabiki wanachama wa Simba watakuwa wana demand majibu, watakuwa wanahitaji majibu. Hiki kilichotokea kina ukweli kiasi gani, kiko vipi? Kwa sababu kuna mechi ya tarehe 25 dhidi ya watani. Kwa hiyo watu wanaumia, tunawaona mtaani wanavyotaniana, unajua mmoja akifungwa. Majuzi hapa ilitoka takwimu zimeandikwa, magoli ya Mugalu, Boko,
Na Kagere.
Na Kagere.
Kagere, Chama ukiongeza na Miquissone ni magoli mengi kuliko timu nzima yote ya Yanga. Mtu tu kwenye comment akaandika, lakini goli moja tu la Mauya linafunika yote.
Yeah.
Baada ya pale comment zilizofuata mashabiki wa Simba wamechukia. Kwa hiyo imagine, yani unawatambia watu na ubingwa na magoli, lakini wenyewe wakwambia goli moja tu la Mauya inakuuma. Na imagine kuelekea tarehe 25 kuna mtu aliandika comment pale, nimeona kwenye post ya mtu hii ya kuhusu hii sauti, akaandika kwamba ukitaka kujua hii sauti ina madhara kiasi gani, isikilize wakati Yakuba akapiga goli la pili. Kwa unaona jinsi itakavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo kufungwa
Unajua
Ila mimi kwa uweledi, kwa mfano hapa hata Wasafi inakuwa kuwa vipi, siwezi kuandika kwenye Instagram. Yani mimi binafsi, yani siwezi.
ndio po na kurudisha pale pale.
Ndio.
Uzuri keyword, neno la msingi, mimi. Yani wewe ni Pomkai, mimi ni George Ambangile.
Yaani wewe unavyotafsiri vitu wakati kwenye pressure.
Naona makala nyingi kweli, ya kwanza, ya pili, ya tatu, sauti sauti, ndio.
Ndo nakwambia hapo yule ndo maana yani po mimi kwa mfano ikitokea hivyo, kwa mfano naweza labda nikalia,
Yawezekana
Ndio.
wewe ukacheka. Yani
mnatofautiana kureact kwenye jambo
yes.
Kureact.
na uwezi kufahamu pia, kwa sababu umemsikia vizuri pale Haji anachoongea
Lakini amesema Barbra ataondoka. Kuna kauli ukisikiliza pia mule.
kwamba ya inawezekana akasema Barbra ataondoka kwa sababu inawezekana naye anachohujumiwa ni kuondoshwa vile vile.
Sasa akaondoka yeye.
Ukisikiliza vizuri maanake kuna ule kutunishiana misuli, kujuana nani atabaki, nani ataondoka, nani mkubwa kwa Simba, nani mdogo kwa Simba.
Ndio.
Yawezekana naye Haji anaona Barbra hicho CEO ni kama cheo tu, lakini kwa nguvu ya ndani ya Simba unifikii pengine hata theluthi. Kwa hiyo yawezekana ikawa hivyo. Unasema kwamba kuna sehemu Haji kazungumza kwamba ataondoka, Barbra ataondoka. Yes, inawezekana akasema hivyo kwa sababu huwezi kujua naye anachohujumiwa ni nini, kuondoshwa, hujui. Kwa hiyo huwezi kufahamu yeye amemkuta yepi, kwa sababu hajasema aliyomkuta. Kazungumza tu moja kwa moja, yani ka react kwenye kile ambacho kafanyiwa. Kwa anasubiri mechi ipite aongee kile ambacho yeye amefanyiwa. Who knows kafanyiwa nini? Lakini je, ni kweli? Usisahau tena unarudi pale pale kwamba ni propagandist yeye. Ni propaganda, ni kweli, lakini kama ni propaganda itakuwa imefika kwenye level ya namna gani ya propaganda? Hilo ndo swali ambalo utabaki kujiuliza. Sasa hivi kila mtu anasubiri kauli kutoka kwa club. Kwa kitu kama hiki kutokea, sio rahisi klabu isitoe tamko lolote la kutuliza mashabiki. Sio rahisi. Sasa tamko hilo linatolewaje na litakuwa linasema nini au limeegamia kwenye upande upi? Ndo changamoto kubwa itakuwepo hapo kwa sasa hivi, kujua nini kitafanyika. Kila shabiki anasubiri tamko la klabu. Kwa hiyo tamko la klabu ni very very necessary, na liangalie, likikosea kidogo maana litagawa upande.
Kuna msikilizaji hapa amenitumia message ananiambia, mambo Mkai, mbona kama tayari mmekaa upande wa Haji? Kuna ukweli kiasi gani anachokisema Haji? Legendari, nisaidie kujibu hili.
Mimi sioni kama tumekaa upande wa Haji, isipokuwa tunamjadili zaidi Haji kwa sababu yeye ndo tumesikia sauti yake.
Yeah.
Tungesikia Barbra si ajabu angesema tumekaa upande wa Barbra. Kwa hiyo
Na hata kama amenisikia vizuri hapa, nikaongea nikasema vipi kwamba Barbra ndio yuko sahihi.
tumekaa katikati.
Yeah.
Inawezekana kuna mabadiliko ya kikanuni ya utendaji ndani ya timu kama taasisi, yeye ndo mtendaji mkuu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ili klabu kuelekea mbele kuna mabadiliko lazima pia yanafanyika ya kiutendaji. Kwa hiyo kama mtu aendi na yale mabadiliko ya kiutendaji atahisi anaonewa.
Yeah.
Ndio ilivyo yani kwa taasisi zote. Hapa saizi HR anaweza kaa anakuambia sasa hivi ukifika inabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ah bana, mimi hivi sijazoea kabisa.
Ndio.
Hivi zipo hizo yani sehemu zote za utendaji kazi. Unakuja tu bosi akwambia kwa sasa hivi itabidi ufanye hivi, ufanye hivi, au mashuleni unaambia speak English. Wewe hujazoea unaona ah bana, ndio mabadiliko hayo ya kiutendaji ndio yashatokea.
Mabadiliko yashatokea.
Kwa hiyo lazima uendane nayo. Usipoendana nayo inabidi watu uwapishe. Kwa hiyo usipoendana nao ukiona magumu ndio unahisi unaonewa kwa sababu wewe hujazoea. Kwa hiyo inawezekana Barbra yuko sahihi 100%, afu aje kaona labda ya haya vipi mimi sijazoea hivi, muda wangu wote wa utendaji kazi hapa mimi sijazoea. Lakini yule ndo boss. Yeye ana jukumu la kufanya taasisi iende mbele, sio individual, mtu mmoja mmoja. Taasisi iende mbele, haijalishi nani atakayekuwa anachukia.
Katika komenti ambazo nimezipitia hapa kwa haraka haraka, ukitazama katika hili jambo kuna mashabiki ambao wako upande wa Barbra na kuna mashabiki wa Simba ambao wapo upande wa Haji Manara.